Sawa bwana, Friji Bovu tuichape sasa. Kutoka Arusha jana ngoma ilikuwa sare Simba, namaanisha TRA akiwa mwenyeji dhidi ya Simba. Tathmini fupi ya mchezo, namna ambavyo ilikuwa. Kwa nini Simba wanashona vijora tuseme hivi? Hizi sare shida nini kwa Simba Sports? Tunaona alipata gap Young Africans anafanya vibaya, then baadaye na mwenyewe anakuja kurejesha kitu kile kile, anazidi kumpa Yanga confidence ya kuendelea kutawala mpira wa Tanzania.
Ni kweli, swali zuri. Unajua, unapotaka kupambana na title contenders au yule ambaye ameshikilia ubingwa au yule ambaye yuko pale kileleni au yule ambaye tayari ameshaweka mizizi ya kutaka mataji, kuna extraordinary force lazima utumie. Sasa kama kuna nguvu ya ziada utumii, huwezi kufanikiwa. Nguvu ya ziada ni kwamba unapopata mechi, unajua kabisa hii mechi nikishinda napunguza gepo fulani na unashindwa kutumia, huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Simba amecheza mechi zake ana sare 6. Kashatupa points 12, ameokota pointi 6 katika mechi 6 ambazo amedondosha. Katika mechi 5 za mwisho ambazo Simba amecheza, ameshinda only 2 mechi. Yaani ameshinda mechi 2, katoka sare 3. Katoka sare na Pamba, katoka sare na Azam, katoka sare na TRA. Na achana hiyo ni ya nyuma sana. Nasema katika mechi 5 zilizopita. Kwa maana Pamba, Azam pamoja na TRA. Kashinda mechi 2 tu katika hizo. Coastal Union kashinda mechi alizoshinda pamoja na ile nyingine aliyoshinda ni ya TRA goli 3-0. So utaangalia Simba wakati Yanga watu wanazungumza kwamba Yanga kama kiwango kimeshuka, na ilikuwa iko wazi, baadhi ya wachezaji walikuwa wamepata majeraha na nini. Lakini pia baadhi ya wachezaji wa Yanga wengi wao walikuwa bado hawajaingia kwenye mfumo. Waliongea hata kwenye ile tathmini yao walioifanya wakasema style of play ya kocha huyu wa sasa kuna namna ambavyo wachezaji wanashindwa kunufaika na aina yake ya wachezaji. And that's why mara baada ya kugundua hilo akaenda kumleta Mwalin. Tumeona Yanga wameanza kuflow, tumeona Yanga wameanza kucheza na false nine na bado wanapata matokeo, sijui unanielewa vizuri. Ile fluidity ya timu unaiona. Sasa kama walishindwa Simba kukaa kileleni kipindi Yanga wanapitia hizo changamoto, kwa sasa ni ngumu sana kwa sababu jana wamecheza na TRA. Unaweza ukasema TRA ndio alikuwa mkubwa kuliko Simba dakika zote 90, kuanzia 45 za kwanza, 45 za pili. Simba jana hakuwa na ubora kabisa. Kwa nini? Ubora wa Simba mara zote unaonekana katika eneo la kati, eneo la kiungo pale. Kiungo kikishakuwa vizuri, mipira ina flow sana kwenda mbele na wanafanya ile high pressing, mara zote wanaweza kuwakamia na kuweza kuwachachafya kweli kweli wapinzani. Jana umeona wapi? Kwa sababu Alassane Kante alikuwa anapoteza sana pasi. Jana paka nikawa anasema huyu ndo kiungo ambaye ameenda ku replace nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Mbona matusi haya?
Mwenyewe Kante.
Mbona tunatukanana hapa mjini? Kante kapoteza sana pasi jana. Kila pasi akipata anapiga pembeni, hana accurate passes. Lakini pia hana utulivu, hana composure. Unajua composure sio tu kwa ajili ya washambuliaji. Composure ni mchezaji yote anayekuwa ndani pale. Kwa maana hata kama ni kiungo lazima uwe na composure. Composure before hujapokea mpira umeshaona kwamba huu mpira natakiwa niupeleke wapi. Sasa Kante akipokea mpira ndo anaanza kufikiria niupeleke wapi. That's mistake. Unacheka nini? Yaani mchezaji haujui baada ya kupokea hii mali nipeleke wapi. Unanielewa vizuri?
Scanning inakuwa ni kwenye ni mzito.
Scanning yake anakuwa mzito wa kufikiri. Ni slow learner. Unajua slow learner ni yule mwanafunzi darasani. Unaweza ukapiga sana asielewe. Slow learner. Yaani unafundisha what is biology, unarudia hadi mara 10 ndio labda ingie kichwani.
Anakuja kuelewa kesho kutwa.
Kesho kutwa. Lakini kuna mmoja ukipiga tu take one, what is biology?
Walete kati.
Walete kati, mzigo umeondoka. Kwa hiyo ni slow learner na alikuwa anaharibu mipango na Simba alishindwa kufanikiwa. Na mimi nawapongeza TRA. Kwanza nampongeza kocha. Na Iragija alinikumbusha miaka ya nyuma, alikuwa Pamba, alikuwa timu moja inaitwa Mbao FC pale Mwanza. Simba alikuwa na struggle kumfunga na alijua ili Simba ni mfunge au atoke sare na mimi, kwanza anapaswa kucheza tight marking, compactness. Unajua compactness wewe Nelly? Unajua? Hujui compactness? Compactness ni kwa maana kwamba mchezaji wa timu pinzani akigusa mpira au akipigiwa pasi, kabla pasi haijatoka kwenye mguu wa mchezaji wa timu hiyo kuelekeza kwa huyo mchezaji wa hiyo timu pinzani, wewe unatakiwa umeshafinya yale maeneo. Yaani wewe tayari umeshasogea kwa ajili ya kwenda kumhadaa au Yes, quick reaction.
Haraka matukio.
Yaani inapigwa pasi kabla haijafika kwa Anicet Ura. Tayari watu wameshazama uvunguni pale. Ni utamwona Alinganzi yule pale.
Anakosa utulivu.
Anaenda kumvuruga kwa maana akipokea, si unajua akishapokea Libase Ge, cha kwanza anaanza kuondoka na kijiji chake. Cha pili anaanza kuondoka na anaanza kusanya, anataka kupiga kevu. Cha tatu anaangalia Ura amekaa maeneo gani.
Sasa akawaambia to play compactness, tight marking, mguu wa shingo, mguu wa roho. Tuwanyime Simba uhuru, tuwafanyie embarrassment. Tukishawa embarrass hawawezi kabisa kutufanya chochote. Na walifanikiwa. Lakini kingine lazima utazame ubongo wa Etienne Ndayiragije. Akasema ili Simba tuwakamate wachezaji wake wawili muhimu sana. Kamata Libasse Gueye, kamata na mtaalam Anicet Oura. Hawa jamaa wasipokuwa na move,
Kwamba Simba ukikamata Libasse na Anicet Oura kuisha kazi.
shughuli imeisha hapo.
Unawapa watu wengine koli sasa.
Mimi huyo. Sasa kazi ya makocha ni nini? Yaani mimi nianze kuwafundisha na sasa kamata Libasse Gueye, kamata Anicet Oura.
Wengine walikuwa hawajui hilo.
Ukishashika hao, haya nani ataenda kucheza mpira? Wewe tu nikuulize swali. Jibu.
Mpanzu.
Mpanzu kwa wapi sasa? Mpanzu ameua anaumwa alikuwa hajapona bado.
Loemba
Loemba.
Anaanzia Saudi.
yupo Kante katikati pale.
Kante atafanya. Mnanichosha kumbe nyinyi siku hizi eh. Yaani mimi naongea vitu vya mpira nyinyi mnaletea utani hapa.
Kwani
Yaani wewe
Kwa maana kwenye kikosi cha Simba anacheza Anicet na Libasse tu.
umemkamata Libasse Gueye, nisikilizeni vizuri.
Wengine sio wachezaji.
Libasse Gueye na Anicet Oura wale saizi ndo wachezaji ambao wanaamua mechi za Simba. Lakini ukienda pale Simba Sports Club pale wale ndio kwambia ndo masterman wao. Hawa ndo wachezaji ambao wanategemewa.
kwamba hao wakitaitika basi shughuli wanayo.
Ukishawakamata umeharibu. Wewe si uliona hata kwa Pamba pale alikamata Libasse, kamata Anicet, Anicet akaja akachobokea akafunga. Lakini baada ya hapo wakajua namna ya kudili nao perpendicular. Ukaona Azam akafunika Ura, akafunika Libasse. Libasse kidogo alikuwa anapiga piga mashuti, lakini Ura alikamatwa. Na wamegundua sasa hivi ni bora wamwachie Libasse azurure zurure uwanjani, lakini wamkamate Anicet Oura. Kwa nini? Libasse madhara yake ni madogo sana. Kwa sababu anapenda kukimbia pembeni. Nini shida? Alafu anapiga mara nyingi zile curving anazozipiga hazina madhara, tofauti na mwanzo alivyokuja. Watu wameshamsoma. Sasa hizi watu wanaenda kumalizana naye kule kule. Mguu wake wa kushoto si ndio hatari? Wanaenda kuhangaika na ule mguu wa kushoto. Kwa mabeki wajanja wanaenda kuhangaika na ule mguu wake wa kushoto.
Wa kushoto.
Kwa anatoa pembeni au anapigwa kiatu.
Analazimika kutoa pembeni.
Akipigwa kiatu kule ni mbali. Kwa hata ukipiga free kick haina madhara. So Anicet Oura wakimkamata, wamezuia mtu hatari ambaye anapenda kuishi kwenye mazingira ya boksi la mpinzani. Sasa kama afiki kwenye boksi la mpinzani, nani anafunga? Mwalimu. Ndo mwalimu akafunge. So Etienne Ndayiragije, much respect to him kwa sababu aligundua Simba wanacheza vipi, lakini pia akagundua nani wa kukamatwa, akagundua nani ambaye ni threat kwenye kikosi cha Simba, akaenda akakaa na wachezaji wake akafanya homework yake vizuri. Alipofanya homework yake vizuri, tuliona matokeo jana. Chobwedo anahangaisha watu kule.
Mwamba kweli kweli.
Gumzo Tanzania.
Nani ule ndo Kibabage.
Babake.
Kibabage kama jana hajalala na Priton. Kuna muda alikimbizwa nikaona Kibabage anaomba msaada.
Ya kameza dawa jana.
Chobwedo, yule Chobwedo na ule upara wake unamwagika ule. Oh yeah. Alikuwa anaondoka na watu, alafu upande ule ule si ndio alikuwa Anicet Oura. Baadaye Anicet Oura ikabidi ahame, akamwambia Libasse naenda kaonje. Kaonje ladha Chobwedo.
Kakutana na solar power kule.
Akamwambia mwanangu mimi nimeshaka hii solar power itaniua, sasa zamu yako. Kwa mara ya kwanza nikaona Libasse naye ameenda upande ule. Ase Chobwedo ni mtu hatari sana.
Na hapo kwa Chobwedo hapo nimeanza kuona tetesi bwana kwamba vijana wa Kariakoo wanaanza kumnyapia nyapia.
Simba alianza wa kwanza kumtaka, Yanga amepindua, Yanga amepindua meza na Yanga sasa hivi wameweka mzigo mkubwa zaidi. Na Yanga wako katika nafasi kubwa sana ya kumnasa Chobwedo. Na Chobwedo yuko tayari kucheza Kariakoo. Anasema yeye hajali kwamba hizi timu zina pressure, sijui kwamba wachezaji wazao wakienda watapotea, au sijui wakienda watabweteka na nini. Anasema mimi nimezaliwa Chuga, najua uchungu wa hela. Hela naijua. Hapa ninapokimbia hivi sio kwamba kwa sababu nionekane. Ndio maisha yangu kukimbia. Na of course Le Dude alianza kukimbia tangu akiwa
Limeanza kukimbia tangu akiwa wapi?
Ken Gold. Jamaa kwa anakimbia tangu Ken Gold huko ligi daraja la kwanza. Watu walipata shida sana. Lakini baadaye ligi kuu Ken Gold walikuwa unaona balaa lake. Ndio Tabora United wakamuona, wakabeba ile chuma. Unaona za balaa lake, sio? Ndani ya TRA watu wameanza kumuona juzi hapa. Lakini Dude limeanza kucheza tangu ligi daraja la pili sijui la tatu pale Arusha. Kwa hiyo Chobwedo yule jamaa ni fighter. Wewe angalia lile umbo, ukimwangalia ni kama Romelu Lukaku. Lukaku si unamfahamu? Lukaku alimtindua jamaa mmoja anaitwa David Luiz wa Chelsea kipindi kile wanakimbizana kwenye kona kule, akaenda akampiga tu push. Yule jamaa akadondokea, David Luiz akadondokea makamera huko. Ndio Chobwedo hilo sasa. Chobwedo jana alikuwa anawalaza watu na viatu, Rushine Ro kuna muda naye alipinduliwa. Yoyote aliyokuwa anajaribu kwenda kumpima upepo yule mwamba, alikuwa anamwambia I am Chobwedo.
Na of course mimi sioni akienda kufeli. Hizi timu kubwa mbili.
Kwamba anazima pale hata kama kusipokuwa na punguzo la wachezaji wote Simba na Yanga.
Sasa wewe niambie. Leo tuongee tu ule ukweli. Lile Chobwedo lile mfano limetoa pale Yanga, akapewa nafasi ya kucheza. Max apumziki kweli? Si anapumzika Max?
Au Simba.
Hata akienda Simba, ina maana mmoja kati ya Libasse Gueye na mwenzake Anicet Oura, Libasse apumziki. Yaani sio kwamba eti wale kina Libasse ndo hawatacheza, sijui kina nani hawatacheza, lakini unampata mbadala.
Kwamba basi hata akitoka kama ama leo mechi imetight, Chobwedo hilo hapo.
Imekataa, tia Chobwedo pale. Lakini kuna baadhi ya mechi Libasse kula mkeka, utaingia baadaye aanze Chobwedo akawavunja kwanza viuno wewe. Sababu Chobwedo faida alionayo, yeye anaenda kuwachosha kwanza wapinzani.
Na yeye mwenyewe hachokagi.
Alafu anachokaga sasa yule.
Anakimbia.
Dakika 70 bado anataka mchezo. Kwa hiyo yule anakimbia hadi anaacha goli. Alafu ni winga fulani wa kizamani.
Winga wa enzi hizo.
Wa enzi hizo, kama watu wanakumbuka kina Saidi Maulidi SMG, kina zamani pia alikuwepo hata Msuva. Msuva juzi juzi hapa alikuwa anaonyesha zile balaa.
Msuva na mwenyewe.
Sasa hata yeye kina Edmil Jonas Lunyamila wanalikumbusha watu. Lakini kuna jamaa mmoja tu Malota Soma Ball Jagala. Walikuwa wanakimbia sana pembeni alafu wakiingia ndani hao watu wakamatiki. Kwa hiyo bwana tumepata mtu wa zamani ambaye anacheza kwa version ya kisasa. Of course Yanga wakimpata jamaa anaweza akaenda kusumbua. Alafu hype ya Yanga unaijua. Sasa hivi Yanga jana wamehype ile mechi, utafikia mechi yao ile. Kumbe Chobwedo yule. Chobwedo tupigieni watu hao. Na Chobwedo alifanya kazi. Jana anahojiwa Chobwedo. Anasema sisi ndo tulipaswa kushinda hii mechi. Chances 4. Lakini watu wameshindwa kufunga. Na of course ukiangalia ni kweli iko kama tatu alipiga Ali Ngazi yuko pale na kipa anashindwa kufunga. Wengine mastriker wao wanashindwa kufanya kazi, lakini Chobwedo yeye alifanya kazi yake 100% kwa usahihi. Kuna goli ambalo alifunga TRA, waulize Simba walipata hata goli la offside?
Hawakupata.
Walikuwa na shot on target ngapi?
Nne sijui.
Simba alitoa ngapi hizo? Yaani jana hawajamshughulisha kabisa Monobele. On target unajua ni kweli on target, lakini je, ina madhara? Unajua ukisema mimi huwezi ukaniambia tu on target alafu haina madhara, goalkeeper hata hajapagawa, goalkeeper hata hajalala na anaumia anajiugulia.
Hizo zenye madhara za goalkeeper mtu kacheza sana.
Goli lilofungwa ilikuwa ni offside, lakini hawajafundishwa. Hapo sasa ndo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia darasani. Wachezaji wa TRA hawajafundishwa namna ya kuovercome offside inavyotakiwa kuvunjwa. Wakati anapiga Valentino Oma ile free kick, wachezaji wa TRA walipaswa tu kuganda. Wewe tayari unafahamu Oma anaweza akajikunja mwenyewe, akapeleka mpira kamba na alifunga. Si ndio? Kama Jean Charles wao walivyofunga ile dhidi ya RS Berkane pale Zanzibar, kama unakumbuka. Ile ilikuwa nusu finali, si ndio? Ilikuwa ni dhidi ya nani, ya wale Stellenbosch. Alipiga, watu wakataka kuingilia mchezo lakini hawajajihusisha na ule mpira.
Lakini kawa goli.
Ikawa goli, si ndio? Na VAR ilitazamwa pia. Lakini tazama ile ya jana, yule jamaa alienda kujihusisha na ule mpira, aliruka. Ile tu kuonyesha hata kutikisika kidogo, ile umeuingilia mchezo.
Friji, pengine tuhame hapo. Tuzungumzie kidogo kwa upande wa
Sijamaliza. Simba kuchukua ubingwa ni sawa, mimi naangalia vitu vyangu, unataka simu yangu? Simba kuchukua ubingwa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Friji, unayatupa maneno. Unajimaliza.
Sasa kwa nini aanze kujitesa?
Sawa, Simba.
Simba kuchukua ubingwa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hata wazee wangu barabarani wanaelewa hilo naloliongea. Unajua kwa sababu gani? Gepo ambalo Simba ameachwa ni points 8, lakini Yanga ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo kuna points 5 ambazo Simba atakiwa akazipambanie. Sijui anapata vizuri. Akishacheza mechi zake zote. Je, hizo anaenda kuzipata kwa nani?
Simba.
Na wakati Simba anazitaka hizo points, Yanga anafungwa? Je, Simba atashinda zote? Kwa hiyo ukiachwa na Yanga gepu la hivyo, na kipindi hiki ambako tayari wameshajua madhaifu yao, wameshajua mapungufu yao, wameshajua namna ya kuendea mechi zake, bro, kwenda kumpindua Yanga Afrika ni ngumu sana. Na Simba waanze kujilaumu kwa hizi sare sare maua walizozitoa. Yanga yuko kwenye kipindi cha mpito, anateseka, wachezaji wanaumia, wachezaji fatigue. Simba alikuwa anakula maisha. Wakati Yanga ametoka kwenye dabi, hajapumua mshikaji wangu. Mechi back to back hizi hapa, kila siku mbili mechi, kila siku mbili mechi. Simba wamekaa wamekula maisha we, mara inatokea nani tena tafadhali, mara inatokea eti wanaenda pale Arusha, mvua imenyesha, Simba anakula shushu. Sasa wenzako Yanga Afrika walivyokuwa wanateseka kipindi kile, walikuwa wanajua kabisa kwamba itafika muda mnyama naye ataanza kupitia hizi changamoto za kucheza back to back. Na wao walichojua kabisa kwamba tutafika muda wa breki, tutapumzika, wachezaji wote watapona. Wakamleta Mwalin. Simba Wameshapoteana kutoka sare 6, ni ishara mbaya kwamba hawezi wakachallenge ubingwa. Sasa hivi Simba ana challenge nafasi ya pili kusema kweli, yeye na Azam, na Yanga ameshaachwa pale ahangaike peke yake. Hakuna mshindani kwenye ligi, na naona dalili ya Yanga kwenda na ile kauli ya Haji Sunday Manara. Miaka 10 mfululizo naiona. Kwa sababu gani? Yanga wako vizuri nje ya uwanja, Yanga wako vizuri ndani ya uwanja. Kwa maana nje ya uwanja viongozi wanashikana, wana umoja.
Nje ya uwanja. Umoja wa vipi Friji?
Nje ya uwanja wenyewe mnaanza kuleta maneno yao.
Hata Simba si wanao umoja wa viongozi?
Oh. Wewe umesikia sasa hivi kila mtu anataka kujenga uwanja, hebu niache bwana. Wewe umesikia sasa hizi Loemba sio mchezaji wa Jeruti. Yanga wameshawahi kusikia maneno ya hivyo wewe?
Kiongozi aliyeka sawa kwa baadhi ya mashabiki ambao hawaelewi.
Kwamba wewe kwani kuna haja gani ya kutafsiri pale? Kwani watu lazima wajue? Wewe mchezaji wa Jeruti, wa Jeruti na big deal si wa Simba. Lakini haya mambo kuna vitu vichache vichache. Wakati Yanga anapambana kushinda mechi zake, kuna kesi ya Damaro kule. Kuna vitu vidogo tu vinaweza kutoa kwenye reli. Mimi naamini Yanga wameamua kutulia. Yanga wanajua namna za kuendea mechi zao kisiasa na ndani ya pitch. Yaani Yanga wako kila mahali.
Wamekamilika.
Viongozi wao, alafu sio kila mtu anaongea Yanga Afrika. Ajenda ndogo ndogo wanapewa wasemaji, wanapewa hadi mainfluencer wao wakaongee. Simba maswala wakiona sasa hivi semaji hawezi, anatoka za front. Mwenyekiti wa bodi anakupiga maneno pale.
Semaji baki.
Semaji, hebu tulia, maana kazi yako leo ni kutufungulia si mlango. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanapaswa kuwa na utulivu. Huyu kocha utaanza kusikia sasa hivi Steven Barker hafai. Sasa hivi watavurugana pale, watakubali hiyo propaganda ya Yanga ingie. Hafai. Wachezaji naye hawafai. Kuna nini tena? Kwa hiyo lazima sasa hivi wawe na umoja, waseme Steven Barker ndio kocha wao, waseme wachezaji walionao ndio wa kwao, na mwisho wa siku waweke sawa kisaikolojia. Wanaweza wakaenda vizuri.
Friji, vipi kuhusiana na Selemani Mwalimu? Wengi wakiwa wanahoji kwamba Selemani Mwalimu ni kama anapata nafasi nyingi lakini anashindwa kuzitumia. Ilhali Simba walikuwa naye Jonathan Sowah. Taarifa hazijatoka Soa imekuwaje mpaka hivi sasa. Na Soa inavyosemekana tayari ameandika barua kuhitaji kuvunja mkataba. Tukihusisha kwa maana dirisha lilishafungwa, Simba hawana nafasi nyingine ya kusajili mtu mwingine. Selemani Mwalimu akiwepo yeye mwenyewe anatosha kuifikisha Simba nchi ya ahadi.
Mimi namshangaa Simba kwa sababu Selemani Mwalimu ni butu, anakosa sana magoli. Ni kwa upande wa washambuliaji wa zawa ni mshambuliaji mzuri sana. Tunaona alifaa vizuri akiwa na Fountain Gate, alifaa vizuri. Akaenda hadi kule Wydad Casablanca. Hata kule walimuona wamemtoa kwa mkopo, yuko pale Simba. Kwa nafasi yake amefaa vizuri, ana goli 6, lakini issue bado inabaki kwamba sio mshambuliaji namba 1. Yeye alikuwa ni mshambuliaji namba 2 ndani ya Simba. Namba 1 alikuwa ni Jonathan Sowah. Sasa kama ni namba 2, it means kwamba Simba mchezaji kama Soa hakuna haja ya kumlaumu sana. So my point ni nini? Kwamba